Halo? Halo? Wasipota ota. Marahaba, nani? Mwija? Sasa mbona mnataka kufanya uko na Kaijage hapo? Sasa simu nimempigia Kaijage, Mwijage unapokeaje? Majukumu ya kaka yako unapokeaje simu ya kaka yako? Sasa munipe. Halo. Mama kwa kutongwa mtwero huku. Huku unajua kwamba nadaiwa mtwero au haujui? Nadaiwa mtwero na sigaja simu yange. Mbweka ngambire kintu. Simu naiuza. Simu naiuza. Yaani mimi hapo wanajua kwenye hiki kijiji kwamba mimi ndio baba Kaijage. Ndio PDG wa kijiji. Nina watoto wako Sweden. Wanajua kwamba siwezi kukoswa mtweo. Mimi ni wakwenda kutwa kwenda kutwa kwenye kikao kia send off nikapata nikaacha simu yangu. Juzi manager wa bar alikamata nikaweka liani mpaka ukaja ukazungumza naye waulilako mwikungora. Alafu unatuma sangapi? Unatuma sangapi? Esimu nye nayekora nagisigira mwe kazi na we kikao nikajifanya nimemwachia simu ili nije kuzungumza na wewe. Kila nikipiga simu unaniambia vya network, manya network, sijui network gani hiyo. Nataka pesa, nataka pesa. Ngoja nikwambie vitu vya thamani ulivyonitumia vyote na viuza. Kuanzia saa hii uliosema sijui dola 100 ngapi, baada mwepa nishara mkono naiuza, na kuja kwenye pete yako naiuza, na ne simu na yaugiguza. Utakuwa unanitafuta unipati. Unatuma saa ngapi? Saa ngapi? Mimi ni baba yako. Lazima nijue saa ngapi unanitumia. Yaani tunaenda kwenye kikao nimburwana nagulira abantu nimburwana, yani nakoswa hata kununulia watu hata kreti moja. Watu wakaburudika. Sasa sio baba Kaijage tena, sasa nimekuwa baba Kalijange. Unatuma hiyo moja. Kitu kingine, mlishika mama yenu mkampeleka huko Ulaya, mkaona kwamba mimi anifai tena. Yaani mmeona kwamba mimi yani mmechukua mama yenu mkampeleka. Lengo la kuongelea mama yako ni kwamba mimi otaki ntweke rabishati bipango. Hizi shati kubwa kubwa hizi big big usiwa unanitumia. Na mimi nipate mama yako wa emergency bwana. Mbambo nandi mzee muno tina na kia uindura. Yaani nipate mke ota. Mimi bwana naomba usinitumie tena hizi shati zilwa magana. Wazee wote kijijini, yani uko wakulebira wazee walivyokuja wamevaa kwenye kikao. Na Zefulini nichagua na Zefulini. Zefulini amekuja amepiga viking emo mimi let. Ndiye huko ni gentleman. Sio gentleman tena. Yaani hela ni ya kwanza. Kitu cha pili onitumie nguo ambazo zinanifika vizuri. Mbona wazee wengine wamekuja kwenye kikao wako vizuri? Yaani nyandiwo jwara rwa maganezi, nyombo nandi jwara mama yako umempeleka. Sasa unanifanyia fujo wakati mimi ni baba yako nisioe mwingine. Kwa nini unanitumia shati ambazo nitakoswa mama yako wa emergency? Hizi suruali zimepitwa na wakati bwana. Twende na kidigitali. Ontwekere shati zirungi zikumbana nanyo kwa bazee baija batote mkikao. Wananijua kwamba mimi ni gentleman. Unitumie nguo nzuri bwana Kaijage, wewe ni mwanangu. Watu wanajua kwamba mtoto wangu yuko huko na mimi ndio natakiwa nijue mambo ya kizungu kabla watu wengine. Mbona yani nizidiwe Abeli, nizidiwe na Zefulini. Yani wamekuja wanaduda ntimweke. Wote wamecheka. Baba Kaijage na ujanja wako unavaa bado unavaa Rwamagana. Kweli maana kweli ni Rwamagana. Iwe shatine goba ya okanzu. Pangapi manya pangapi ezaba silamu. Big head.
Tuma pesa na uwe unajiandaa kunitumia shandiko ya nguo ambazo ni freaking modo, watu wanaita modo. Kuja kuvaa hiki shati mpaka nikiremberembe, nikifungua shati vifungo huku na huku, nyinyunu le kitoki nanye njoke nchonge mu gentleman, namtafuta mama yako. Tumemaliza. Tuma pesa wakati huo naandaa shandiko ya nguo nzuri. Sitaki tena kuvaa hizi zirwa magana. Tumia shati nzuri. Na mimi nikiingia kwenye karabu nionekane. Mbona munjundi munyenka? Kwenye watoto wanaokuja kulima mwata, watoto wa kike, na mimi nitoe kamoja kama mama yako ka emergency. Mama yako umempeleka Ulaya, ni mapenzi yako na mama yako. Nyincha na ile mzee wa bure mkazi wa munju. Tuma pesa hiyo na shandiko la nguo. Tongo kuzara kiku miana shuko mkikao naenda kuambia nipe pesa yangu. Simu yangu.